Wewe sasa hivi sio tena mtu wa kufikiria mambo ya mangoma wewe. Nimekuta pale kipindi ulikuwa hujaolewa, sasa hivi umeshakuwa mke wa mtu wewe. Lazima urudi nyumbani utulie unihudumie mimi. Acha mambo yako ya kipumbavu.
Kwa taarifa yako, huyu ndo Wandema, sio yule mlemavu wa macho uliokuwa unamburuza. Hiyo hela unanipa unipi? Naomba unipe hiyo hela.
Wandema.
Nipe hiyo hela.
Wandema.
Ah, usiniite.
Hebu
Ah, nataka hiyo hela.
unajua, mimi nakuangalia ujue.
Nipe hiyo hela. Hiyo hela utanipa unipi? Hiyo hela utanipa unipi?
Hebu niachie, sababu gani kunikuja mbele ya baba?
Ehe. Mtaka nyingi na saba umkuta mwingi msiba. Una haja ya kujistukia mwanangu. Hilo ndio chaguo lako.
We mzee wewe. Kwanza hutulii nyumbani kwako. Kila siku mguu na njia. Aya, kama ulijua leo hapa kuna chai, leo hakuna chai. Fanya kwenda.
Nitoka na safari zangu nikaona nipite kuwasalimia hapa wanangu. Na kuja kukutana na Ndundi. Nilikwambia mwanangu hilo ngubula, hilo ngubula, hukunielewa. Na leo mimi napewa ilani hapa kabisa kwamba nisikanyage. Naondoka, hamtaniona nyumbani kwako.
Alafu babangu.
Baba yako nini bwana? Nimesemaje hiyo hela utanipa unipi? Awe baba yako awe mamako, mimi sijali. Ninachotaka mimi ni hela.
Wandema nitakuvuruga ujue.
Nivuruge, nivuruge.
Ayo, niache nakwambia, niache mjinga mkubwa wewe. Ndani kwangu mimi, kitanda changu mimi.
Samehe.
Wewe mwanamke. Alafu wewe umejiamini nini mkubwa?
Samahani mume wangu.
Niache.
Mwache mume
Hebu wewe. Hivyo unaweza nyumbani kwangu kabisa chumbani ndani kwangu kitanda changu.
wangu. Mume wangu.
Wandema. Toka mkubwa. Hivi Wandema unakonifanya mimi wewe? Ndani kwangu kitanda changu, chumba changu unakuja kufanya upumbavu ndani. Yaani unaona machake yote kama kuja kufanyia ndani kwangu. Wewe una akili wewe? Umeniharibia maisha yangu Wandema. Wandema umesababisha mimi naishi maisha pumbavu kwa sababu yako mjinga wewe. Nimwache mwanamke bora, mwanamke wa muhimu kwenye maisha yangu. Alafu unakuja mambo ya kipumbavu ndani kwangu. Mimi unaleta mwanaume ndani humu kwangu mimi. Chumba changu, kitanda changu, godoro langu. Nimenunua pesa yangu mimi, nyumba yangu hii. Unaona machaka huko pia kuja kufanyia ndani. Wewe una akili wewe Wandema? Wandema umeniharibia maisha yangu mimi. Umeniharibia maisha. Nilikuwa naishi kwa amani wakati niko na mke wangu.
Umemaliza? Nakuuliza umemaliza?
Unasemaje wewe?
Sasa sikia nikwambie. Ukiona mpaka inafikia hatua namuingiza mwanaume ndani, ni kwamba hukidhi mahitaji yangu.
Ha?
Yule uliomfukuza yule ndo mwanaume ambaye anakidhi mahitaji yangu. Aya, paza sauti watu wasikie. Paza sauti watu wasikie.
Wandema. Mimi sio mwanaume wa kupiga. Nitakuvuruga sasa hivi lakini siwezi kupiga mimi wewe. Ili limenishinda nakupa talaka mjinga mkubwa wewe. Chukua takataka zako ndani.
Unafikiri mimi naogopa talaka? Hey, andika hata sasa hivi hiyo talaka.
Toka nje mjinga. Chukua toka nje. Pumbavu yani. Wewe Wandema unakonifanya mimi ndani afu unaongea upumbavu kama huu.
Na kama huyo kijana unayemzungumzia umemuona, na mimi ninamkumbuka kama ndo huyo, ana vinywele hivi alafu ana rangi. Kama ndo huyo, na mimi nilishawahi kumuona mwanangu.
Ah, nilifurahi, nimeenjoy. Yaani wewe ni hatari sana wewe.
Amna bwana, na mimi nimefurahi.
Wewe. Shikamoo.
Shikamoo mama.
Sasa tutawasiliana baadaye.
Haya sawa.
Wandema, mbona unaanza kunipa mashaka? Eh? Unajua mimi nakuamini sana. Na ndio maana nalipambania jambo lako. Mbona unanifanyia hivyo? Eh? Wandema,
Mama yule ni mtu ambaye anakopesha kopesha vitenge hapa, anakaa hapo Yombo.
mimi ni mtu mzima na ninaufahamu na ninaelewa. Wandema, maradhi ni mengi, usije ukaniulia mwanangu. Na kama unaona bado mipango yako haijakamilika, naomba tu muache na tuahirishe huu mpango.
Mama uniamini?
Inawezekana ikawa hivyo. Wandema. Haya, tuachane na hayo. Sio hicho nilichojia. Niambie inakuwaje?
Yaani kama plan A imefeli basi tufanye plan B.
Mama, nipe siku 2 au 3 ili jambo litakuwa sawa.
Mimi nakuamini, lakini naomba uendelee kujiaminisha.
Usiwe na wasiwasi mama. Niamini, mimi ndo jembe lako.
Mimi niliyajua haya. Siku zote wanasema mkataa pema pabaya panamuita. Imefika wakati leo unatoa chozi hapa, lakini wakati nayazungumza haukuwa pamoja na mimi. Mliniona mbaya, lakini kuna mengi mabaya mimi nayajua juu ya yule msichana, na ndio maana nilikuwa sitaki aje hapa wala afanye mahusiano na mwanangu. Leo hayo yamekutokea. Nyamatimbwa, una jambo gani lolote la kueleza sasa juu ya hilo? Kwa sababu yote yamekukuta mwenyewe.
Sitaki. Hata kama mimi ndo nilichangia kumpata yule mwanamke, lakini hapana. Panatosha palipofika. Alikuja hapa akanitukana alivyonitukana. Ukaja nikakwambia na wewe ukaja ukanitukana kupindukia. Leo unakuja kuniambia nini mwanangu? Sitaki kwa kweli. Amenitukana sana, amenikashifu sana, simuhitaji, sitaki. Nenda kakae na mkeo.
Hupaswi kusema hayo. Wewe uliungana na mwanao katika yote. Nimezungumza mengi kuhusu wewe, kuhusu huyo, juu ya swala la huyo mwanamke, lakini wewe uliona yote kama mafuta tu kwako, na mimi mliniona mbaya nyumba mzima hii. Na kila ninapoongea nilitoa paka dua baya, ukasema kabisa dua hilo alimpati na yake atakaa vizuri tu. Leo unalalamika nini? Vinego, kwenye hili usione na kutetea. Mama yako amefikia hatua anatoa machozi, ni kwa ajili yako. Hivyo basi fanya haraka sana, muombe msamaha mama yako.
Mama, sijui hata nianzie wapi katika hili. Katika hii miezi michache nimeishi na Wandema, nimepitia maisha magumu sana. Ahili nilivyokuwa na mke wangu Ogena. Ogena ndo alikuwa mwanamke wangu mimi. Naomba unisamehe mama.
Wanasema mkono ukishika kinyesi haukatwi. Nimekusamehe mwanangu. Nimekusamehe. Lakini ile zimwi tunalipeleka wapi? Silitaki habadani. Tunalipeleka wapi?
Mama, nishafanya maamuzi. Nimeshampa talaka tokea jana.
Mwanangu, unaniongopea mwanangu. Mwanangu, tumekosa wote mimi na wewe mwanangu. Mwanangu, umempa talaka yule mwanamke?
Vinego, kama umefikia maamuzi hayo na tayari umemwomba msamaha mama yako, inabidi urudi tena ukamuombe msamaha mkeo. Mambo mengi sana umemtendea. Ushauri ninaokupa ndio huo, na huo utakusaidia kujenga maisha yako ya baadaye.
Baba, nalitambua hilo. Yule ndo mwanamke wangu wa maisha yangu. Hata kama tuja niambia mimi niende, huo ni wajibu wangu. Hakuna njia nyingine mimi kuishi salama katika hii dunia zaidi ya kutaka msamaha wa mke wangu. Ogena ndo mwanamke wangu mimi. Na sio kesho, leo hii nitaenda.
Mwanangu, unapeana mkono na mama yako ni kama kiapo, lakini nikusii tena, mara nyingine nitakapokuwa nakupa lolote lile, jaribu kulisikiliza. Mwanangu, mengi mimi nayajua hapa duniani. Hawa akina mama wepesi kudanganyika, naomba ulielewe hilo.